Tulivyokuwa tumepanga na wewe ukaidhinisha, na leo Baba umetukutanisha kwa pamoja. Jina lako libarikiwe. Asante kwa kuwa umekuwa na wajoli wako katika safari zao za aina mbalimbali, umewaweza kuwa pamoja nao na hatimaye umewaleta. Baba, naomba tuwapo kwenye mkutano huu na kikao hiki na mashauriano haya, Roho wako Mtakatifu ashuke akae pamoja nasi. Peke yetu hatuwezi kufanya jambo lolote naweza kupendeza wewe. Peke yetu hatuwezi kufanya jambo lolote naweza kuwapendeza wanadamu, bali tunahitaji mkono wako uendelee kutuhudumia na kwa pamoja nasi. Kila mmoja ashuke ajinyenyekeze mbele ya uso wako, tuone mkono wako jinsi ambavyo unaelekea kutuhudumia sisi sote. Asante Bwana kwa ajili ya haya yote ambayo nimeomba. Wapo wengine Mungu ambao pengine wanakuja. Bwana Yesu, naomba ukawasafirishe salama katika vyombo wanavyosafiria, hatimaye ukawaleta tukaje kuungana nao kwa pamoja. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila nguvu zilizo kinyume na mapenzi yako nazikataa. Baba, tutakase kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Naomba haya yote nikiachia mikononi mwako. Amen.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na ya mstari wa 24 kwa uchache nitasoma. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Aliwaandikia Wayahudi habari ya maneno ya Mungu, habari za Mungu. Mathayo ambaye alikuwa ni mtu mkuu sana, aliyekuwa mmojawapo wa watu katika serikali ya Rumi, akitumika kama mtoza ushuru, anakuja anatueleza haya aliyoyaona na yale aliyoelekezwa au aliyofundishwa na Yesu Kristo alipokuwa duniani. Anahamisha mawazo ya agano lile la kale, anaambatanisha pamoja na maneno haya ya agano jipya. Kwa hiyo Mathayo anafanyika ni daraja la kuwatoa watu kwenye agano la kale kuwaleta kwenye agano jipya. Lakini pia anafanyika daraja kwa ajili ya watu wa Mungu, watu wamwamini Mungu. Anasema hivi, kila anayesikia neno la Bwana, yeyote anayesikia neno la Bwana na akalifanya kama lilivyo neno, Biblia inasema kwamba anafananishwa na mtu mwenye akili. Kumbe mtu anayesikia jambo analifanya lile jambo kwa makusudi ya kupendeza Mungu, anasema mtu huyu ana akili, anafananishwa na mtu mwenye akili. Yesu alipowatuma wanafunzi wake, baada ya kuwafundisha, alipowatuma wao walioenda kuyafanya, walifanya wakarudisha mrejesho wa kazi zao. Hapa kazi yangu imekwama, hapa kazi yangu inakwenda vizuri. Sasa umekwama, hatujui. Inaenda vizuri, hatujui. Umesimama, umeanguka, hatujui. Mathayo anatukumbusha kwamba kila alisikiaye neno langu na kulifanya anafananishwa na mtu mwenye akili. Kila asikiaye neno la Bwana na kulifanya, sio kusikia tu, na kulifanya, anafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili huyu ni mtu gani? Anasema ni yule aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba kwa njia hiyo, tunapoendelea kwenye ajenda ya pili ya tathmini, kila mmoja aanze kujitathmini. Je, anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yako kwenye mwamba? Je, mimi ninafananishwa na mtu mwenye akili ninayejenga nyumba yangu kwenye mwamba? Je, mimi ninayesikia maneno ya Mungu ninayafanya? Maneno ya Mungu yanayonielekeza ninayasikia, je, ninayafanya? Kama huyafanyi, jibu lake liko pale pale kwamba kama hayafanyi, kama anasema anayesikia neno la Mungu na kulifanya anafananishwa na mwenye akili. Je, mtu asiyefananisha asiyelifanya anafananishwa na nani? Majibu tunayo wenyewe. Jina la Bwana barikiwe sana. Hivi mtoto unapomtuma kafanye kazi fulani, hata kama ana nyumba, mmekubaliana bwana, tufanye kazi fulani, sasa wewe nenda Ndalambo na wewe nenda Kiwanda na mimi naenda pengine Kidete. Ameenda Ndalambo na ameenda Kiwanda, Anarudi, unamwambia vipi ulipokwenda? Anasema sikwenda. Hata kama alikwenda, anasema nilipokwenda kule sikumpata mtu. Mbona hujaja kusema? Basi tu nilikuwa nimesahau, nadhani nilikuwa nimesahau, lakini nilipokwenda hakuna kitu chochote. Maana yake umemwambia. Mlichokubaliana kwamba mje mkutane hapa mwelezane, hakuja. Siku nyingine umtuma hajaenda. Ulipomwambia kwa nini ukwenda, anasema nilikosa nauli. Kosa usafiri wa kwenda huko. Kwanza nimesema nimekubaliana nani mliosema, lakini naomba ili haya yatekelezeke, yale tunayoyapanga ya kanisa yakubalike, yatekelezeke, yawe na mshiko. Kama hayana mshiko, wapendwa, siwezi kufika mwaka 2012 mnayosema na mbili mnayosema. Kama tuliyoyapanga hayana mshiko, yako hivi hivi, siwezi kufika. Ndio lazima niseme tu bayana. Kama hamwezi kufanya uchaguzi, nitaandika barua ya kujiuzuru, nitaacha. Kwa hiyo baadaye mtanifuata ninyi kuja kuwakabidhi vyombo vyenu. Basi wenyewe mkae nalo. Maana huwezi kuwa unaonyesha kitu unaona ni kama unajisumbua bure. Lakini kuna kikundi cha fellowship. Vikundi vya fellowship tunavyo, ni vikundi vya huduma, sio makanisa. Ni kikundi cha huduma. Hata kuingia watu wamekataa na walioingia wameacha. Kiwanda.